Zaidi ya habari.
Yo, mtaani kumekuwa kuna mambo mengi kweli kweli na maproducers wameweka mdomo mwingi kwenye industry. Yaani kila mtu anakuambia mimi ndo producer bora, mimi sijui ndo na produce ngoma bora, mimi na nini, mambo ni mengi sana. Sasa The Trend leo tumetoka tumeenda Pluto Republic kwa Certified Producers wanajiita hivyo. Kuna maproducer zaidi ya 7 na tunaenda kupiga story na one of the producers anayepatikana pale. Tunaenda pamoja tukamsikia mshikaji anaongelea vipi hii industry ya muziki kwenye upande wa producers. Pluto Headquarters tumefika, tumekuja kumfuata mwanetu Dyler Rutha. Huyu ni producer kutoka hapa Pluto Headquarters wanapaita. Kuna maproducer zaidi ya 7, S2kizzy akiwemo mjengoni. Mimi naitwa VJ, hii hapa ni The Trend. Twende pamoja tumsikilize mwanetu ana yapi ya kusema.
Mi ni producer. Mi ni officially mi ni producer slash DJ. I also do DJing. Kuimba ilikuwa zamani, but siku hizi ni producer and DJing. That's all I do. Actually namshukuru Mungu sana. Namshukuru uongozi wangu wa Pluto Republic, boss wangu S2kizzy, mameneja zangu, meneja Kweka, meneja Teacher na kaka zangu Troni, Speso, Tracks, nawashukuru wote. Hii ni my first release, my first project, ni single yangu ya kwanza kutoka kwenye album yangu ambayo ita drop next year, na nyimbo hii nimemshirikisha Lord Music. Mi kwenye nyimbo hii nimeact as a producer na visionary, kwamba idea ya nyimbo ilikuwa ya kwangu, direction ya nyimbo ilikuwa ya kwangu na beat nimeproduce mwenyewe mwanzo mwisho. Yeah, kwa hiyo kwenye sijaimba mimi, ila nyimbo ni ya kwangu sababu idea ilikuwa ya kwangu na vision ilikuwa ya kwangu na umiliki wa nyimbo ni wa kwangu. Sitegemei kurudi kuimba anytime soon. But huwezi jua, si unajua, huwezi jua kipaji akiukatai, so ikitokea itatokea, but officially kama an official news ni right now ni producing and DJing. Kibongobongo yapo, yeah, imefanyika, na kati ya watu ambao wanani inspire sana kwenye swala hili ni meneja yangu na boss wangu S2kizzy. Alishatangaza muda mrefu sana kwamba ana work on his album na alishafanya album, sema tu haijatoka. Pia
Umeachia siri.
No, hii sio siri actually, hii sio siri. Ilikuwa ni kitu cha public. Ali announce publicly kabisa. Kwa hiyo it's out there, watu wanafahamu kwamba alikuwa anafanyia kazi album yake, haijatoka. Troni pia ana work on his album. Alishatangaza pia. Kwa hiyo ni kitu ambacho tayari kinafanyika. Sema tu kwamba sisi Pluto tumekuwa more active ku pursue hichi kitu, lakini ni kitu ambacho kimefanyika cha kawaida, na kwa nje ndo kawaida sana. Nafanya muziki yote. Yeah, nafanya muziki yote kutokana na uhitaji wa wakati huo wa msanii na kitu gani industry inataka na watu wanahitaji kwa muda huo. Ila kwa sasa hivi single hii hapa tumefanya mapiano, ila kuna nyimbo zitashatoka za Bongo Flava, Baibuda, Trap, Drill, reggae, gospel, zishatoka. Tushafanya kazi na Chino earlier this year. Nyimbo ilikuwa inaitwa Hapa ni Wapi. Alikuwa ameshirikiana na Sumu Nazareti pamoja na South Africa mmoja anaitwa Geki. Tufanya nyimbo pia na Lord Music nyingine. Hii ilikuwa ni ya, sio ya kwangu, ilikuwa ni ya msanii, alikuwa a featured artist. Tufanya kazi na Ice Boy, tufanya kazi na Newa Mitego ambayo ilikuwa mapema sana kama mwaka jana mwaka juzi I think. Yeah. Nyimbo nyingine zipo nyingi ndani. I can't say za, yeah, but zipo nyingi sana, wasanii wengi sana, A-list wengi sana zipo ndani ya. Kwa hiyo in due time zitatoka, in due time zitatoka. Lodi ni msanii ambaye tumedevelop a good chemistry. Hapa katikati tumefanya kazi kadhaa kama nilivyokuambia, tayari kuna kazi ambayo ishatoka na kuna kazi nyingine tukashafanya. Kwa hiyo tumetengeneza mahusiano fulani mazuri, tunaongea lugha moja, tunaelewana. Na kwa hii project ya kwanza nilitamani kuanza na mtu ambaye yuko close zaidi ili niweze ku properly execute hii vision yangu, umepata. Kwa hiyo Lodi alikuwa mtu sahihi, na Lodi ni mwandishi mzuri sana yani. Ukiachana na usanii tu kwamba unaweza kumpa kwamba mimi na idea fulani na nataka nyimbo hivi au na hivi hivi, ana like Kwa hiyo alikuwa anafaa sana. Actually atahusika pia kwenye uandishi wa album pia sana. A-list kama kawaida lazima wawepo. Lazima, obviously. Siwezi kutaja majina lakini expect msanii kutoka WCB, wasanii kutoka WCB. Expect wasanii kutoka Kenya. I think ni wawili. Mmoja na nyimbo yake mwenyewe, nyingine ni featured song. Kwa Tanzania, Tanzania tayari pia, lakini kuna kitu kimoja I'm very big in. Natamani sana nitengeneze wave yangu, natamani sana nitengeneze my era, watu wangu, wasanii wangu. Kwa hiyo kuna a group of artists ambao tayari tushaanza kufanya nao kazi, lakini I'm looking forward kupata wasanii wengine wapya. Sijui wanaelewa ndio, yani part of the movement ni kuweza kukusanya talent na kusaidiana nao, sio kusaidia tu, ila kusaidiana nao kufikisha their dreams come true, kuhakikisha their dreams are coming true na za kwetu pia. Kwa hiyo expecting pia new talent, na kama wewe ni msanii you're out there, jua there's still a spot mwanangu, bado natafuta wasanii ambao wana vitu special, vitu unique. Kwa kama wewe unaamini una kitu kizuri, unaamini una kitu cha utofauti, ni cheki, napatikana, ni DM, let me see what you have, umepata, tuangalie tutafanyaje kazi. Like bado kuna sport ya wasanii na natamani sana wasanii wapya wapya. Kwa hiyo ukiachana na A-list na wasanii wa nje, wasanii wapya pia a lot. Mimi naona ushindani ni jinsi utakavyouchukulia. Kama utauchukulia as a healthy competition, itakuwa inakusaidia, itakuwa inakupush kwamba watu wamefanya hivi, unajua watu wanakuinspire. Unakaa unasikia labda Zombie ame drop new sound, umepata? Kwa hiyo inakuinspire useme like wow, na mimi nitafute kitu fulani cha tofauti, umepata? To push the game. Unasikia labda fellow producer tuseme nani, labda Tron amefanya kitu fulani, umesikia Mr. J amefanya kitu fulani, unasikia Kelpie Vibes amefanya kitu fulani, unamsikia Uber amefanya sound fulani, inakufanya be like okay, nataka na I can try something myself. Kwa hiyo competition kama hiyo ni healthy. Kwa hiyo mimi sio si
Hata ikitokea ngoma haijatembea fresh tu.
Hapana, ngoma kutotembea haiwezekani, haiwezekani kabisa, haiwezekani. Yaani sisi ni certified hit makers. Hichi nahisi hakipingwi kabisa. Actually studio kwa sasa studio ziko tatu. Lakini mzunguko wa kufanya kazi upo vizuri, but kama mnavyoona sometime pia foleni, wasanii wanakuwa wengi sana. Na hisi kama unafuatilia unaonaga post na nini na sana sana, na kazi inafanyika nyingi, na kama unafuatiliaji pia utakuwa umeona kuna hints Zombie alisha post kadhaa, mene pa boss akasema kwamba inabidi angalie utaratibu wa kuongeza studio ya. Ila kwa sasa utaratibu wa kufanya kazi ni kila mtu anafanya kazi kwa masaa yake, na kila mtu anafanya kazi kulingana na muda wa kazi ambao anakuwa yeye anataka kufanya kazi muda fulani. Kwa ana book studio labda ndani ya muda fulani mimi nitakuwa nafanya kazi, nitakuwa nafanya hivi, nitakuwa nafanya hivi. Na uzuri tunapishana, sio kila mtu anafanya kazi muda sawa. Kwa hiyo mfano mimi nafanya kazi usiku sana. Mimi ni mtu wa usiku, kwa naingia usiku natoka asubuhi au mchana. Kwa kuna wengine wanaingia mchana, kuna wengine wanaingia jioni, kuna wengine, kwa hiyo it's inaweka. Haina siri bana. S2kizzy is the best. Hii sio Hapana, hapana.
Kwa sababu ni bosi wako.
Ukiachana kuwa ni boss pia kwa sababu ni boss nimepata nafasi ya kumuona kwa ukaribu. Kwa hiyo unaona ule amazingness wake. Yani unaona ile kwamba anafanya miujiza kweli for real, like miracles ni kila siku unaziona kwamba anaanza beat, kesho unaisikia imekuwa hit song, anaanza project unaisikia. Kwa hiyo ni he's the best, he's the best, na wote tunachukua mfano kwake kiuhalisia. Nyimbo ambayo amefanya ni nyingi sana, lakini kuzinote haraka haraka nyimbo ambazo zilifanya kweli hata mimi nikasema like this is amazing. Nakumbuka kipindi anafanya Kanyaga, kama watu wanakumbuka. Kanyaga, nakumbuka nikisikia I was like hii ni hatari sana, hichi ni kitu fulani hatari sana. Fast forward, kipindi unasikia Shu pia alikuwa hatari sana, ilikuwa classic sound, yani sound fulani kali sana. Nyimbo nyingine, nyimbo zipo nyingi sana kwa kweli, nyimbo zipo nyingi sana.
Nikigusa ujue amefanya nyimbo za wasanii wengi sana. Kwa hapa nitafuta haraka haraka inspiration yangu nyingine, nyimbo ambayo ni note nyingine. Ya. Kuna nyimbo recently ametoa na amefanya na Money Central Zone Peace, amazing beat kwa trap wise ni beat kali sana. Awali nyimbo zipo nyingi sana. Unanikumbusha nyimbo mbali sana. Ni vitu ambavyo nimevikumbuka na nimeviona ni vingi sana. Na nyingine hazijatoka by the way. Kwa what's up everybody, mimi naitwa Dyler Ruther, mimi ni music producer slash DJ, natokea Pluto Republic. Nakukaribisha kusikiliza nyimbo yangu mpya, my new single. Nimemshirikisha Lord Music kwenye hii single inaitwa Naogopa, imedrop siku ya leo. Shout out sana kwa mwanangu hapa amekuja kutupa shavu mwanangu. Kwa it's like it's all love, it's all love and it's all good. Ingine YouTube, ingine Deezer, ingine Spotify, all platforms, Audiomack, nyimbo ipo. Ukifika kwenye bio yangu pale Instagram utakutana na link, unaweza kupata nyimbo kwenye all platforms. Kwa shout out Dyler underscore Ruther, D Y R, D Y L E R underscore R U T H E R Instagram. Kila kona unaipata.